Na hizi kura zitageuzwa, za opposition zitakuwa za Ruto na za Ruto zitakuwa za opposition. Vile Museveni alifanya, alichukua za Bobi Wine zikakuwa ni zake na zake zikapatiana Bobi Wine, juu mtu wake ndiye ako pale kwa nini? Kwa Supreme Court. So William Samoei Ruto asifikirie sisi ni wajinga, asifikirie hata hiyo kujipanga kwenye amejipanga, hata achukue watu wote wenye anajua walimsimamia kesi zote kule Hague, awasanye wote, awaweke pale kwa Supreme Court, wengine hata awaweke IEBC hata wenye wako, ndio apate njia rahisi ya kuchukua hiyo kitu bila anataka. Juu mimi kwa sahii mimi hakuna venye mtu atakuja kuniambia. Hey, mimi niko poa.
Ukoaje? Tumeona kwamba rais wetu ameweza, sio rais, mahakama judiciary imeweza kuappoint ama kushortlist Katwa Kigen atakuwa judge, Katwa Kigen atakuwa judge of the Supreme Court. Kumbuka Katwa Kigen alikuwa lawyer wa Ruto kule ICC, alikuwa na kesi.
Hey, asante sana kuniuliza swali kama hivyo ya huyo Chaja Katwa Kigen, ule mwenye alikuwa amesimamia kesi ya William Samoei Ruto kule Hague, alikuwa lawyer wake. Na ukumbuke pia tena Kindiki alimsimamia kesi kule wapi? Kule Hague. Na akakuja akamchukua kuwa nani? Deputy wake, si ndio? Swali langu ni je, mbona Ruto akachukua tu huyo Katwa Kigen kama msimamizi wa nini? Wa Supreme Court, asipochukua mtu mwingine kutoka kando mpaka akuwe mtu wake mwenye alimsimamia kesi?
Ni experience bro.
Kwani hii Kenya hakuna watu wenye wamesoma wenye wanaweza simamia hizo, wanaweza simamia hii nini, wanaweza simamia hapa Supreme Court kama jaji mkuu? Hakuna, lazima ikuwe tu mtu wake mwenye alimsaidia kesi kule Hague ndiye anakuja kumchukua kukuwa kama jaji mkuu wa nini, wa Supreme Court. Kitu yenye mimi nataka kuambia nikirudia, si Ruto asifikiri sisi ni wajinga. Hata mwenye aliweka ule wa nini wa kusimamia IEBC alichukua mtu wake. Huyu ni huyu wa nini? Huyu ni nini? Ni Mturkana ama ni kabila gani?
Na aliwanyima pesa ya kununua shamba wajenge sijui nini yani.
Eh? Na mbona alichukua huyo jamaa akamweka hapo, amechukua Katwa Kigen amemweka kwa nini? Kwa Supreme Court. Wewe ujue hiyo already Ruto hata akinini akishindwa na kura, huyo jamaa atamkuja kumtangaza, watamtangaza kama nani? Kama mshindi. Na hizi kura zitageuzwa, za opposition zitakuwa za Ruto na za Ruto zitakuwa za opposition. Vile Museveni alifanya, alichukua za Bobi Wine zikakuwa ni zake na zake zikapatiana Bobi Wine, juu mtu wake ndiye ako pale kwa nini? Kwa Supreme Court. So William Samoei Ruto asifikirie sisi ni wajinga, asifikirie hata hiyo kujipanga kwenye amejipanga, hata achukue watu wote wenye anajua walimsimamia kesi zote kule Hague, awasanye wote, awaweke pale kwa Supreme Court, wengine hata awaweke IEBC hata wenye wako, ndio apate njia rahisi ya kuchukua hiyo kitu bila anataka. Juu mimi kwa sahii mimi hakuna venye mtu atakuja kuniambia ati William Samoei Ruto ati ana appoint watu ndio sisi tuone anafanya kazi mzuri. Hiyo ni wizi ya kuonyesha wizi ya kura. Hiyo ni wizi ya kura. Na sasa nataka tena turudi tuanze kulia. My friend, mimi nataka kuambia Wakenya, huyu jamaa mwenye amewekwa hapo, huyu jamaa ndiye alisimamia hiyo kesi, na huyu jamaa ni mwizi kama Ruto mwenyewe. Ni mkora kama yeye. Kama Martha Koome ndiye alipatiwa pesa na akakuja akasema hii ni
Hotel.
hot air. Na hii Kenya wanalia. Kenya si wanalia.
Labda si Ruto, rais alishinda tu kwa
Rais Ruto alishinda aje?
au kupatikana ushahidi. Huyo
Hakupatikana na ushahidi. Kitu ya kwanza ufai ujue. Kitu ya kwanza, mbona rais akiiba kura watakange kufungua saba?
Unajua server ziko kule nini?
Ziko kule, tunajua ziko huko juu. Tukifungua yetu, wakitufungulia yetu, sisi wenyewe tunajua hii yetu, tutajua tutapata matokeo. Lakini tena kumbuka, mwenye amesimamia hiyo nini, aitia nini, ya nini, ni Mkalenjin. Sasa anaitwanga nani? Huyu jamaa sijui alikuwa anaitwa nani? Ndio alisema, ndio mwenye ana nini, ana control. Haya, angalia IEBC sasa hii nini? Hii IEBC yenye imewekwa. Mtu mwenye unasikia ati alikuwa mwalimu sijui ni Ruto ndiye alimfunza. Alafu angalia sasa huyu mwenye amewekwa, ameappointiwa Kama jaji, tuseme tu ni kama jaji mkuu tu kama Martha Koome. Yeye ni mtu amemsimamia kule Hague kesi yake. Ndio huyo ndiye amekuja kumappoint sasa akuwe mkuu mnini wa jaji mkuu wa Supreme Court. Nyinyi hamuoni hiyo ni wizi? Hiyo ni wizi imeshaanza tu, imeanza mapema. Alafu kitu yenye mnafahamu tujue, Ruto anafanya hizi vitu zote akijua vile niliambia mavijana Nyota already mkiaccess mlikuwa mnapatia Ruto juu uko na ID. We kura zako zimeanza, kura za Ruto zimeanza kuhesabika.
Lakini nyinyi mnatumia Nyota vibaya. Nyota ni kusaidia watu pesa ndio ufanye biashara.
Bro, wacha nikuambie, Nyota siko kama Hustler Fund. So ukiiba unairudisha. Hiyo Nyota si unairudisha. Sasa nikuulize, kama umepatiwa, sio watu umepatiwa utairudisha, unadaiwa hiyo pesa. Sasa uniambie hiyo ni Nyota imesaidia nani? Imekuja imesaidia nani? Na hao vijana wenye amechukua wengi.
Wewe ulikataa kuchukua?
Mimi hiyo kitu hata wacha nikuambie, ende udownload hiyo app. Ujaze, ufanye kila kitu. Mwisho unaambiwanga tuma fee ya 250. Ukishatuma fee ya 250 utafikiria pesa itakuja na pesa ikuji.
Hey.
Pesa ikuji. Mimi kama Hustler Fund yenyewe.
Amu kulipa Hustler Fund we?
Kama mimi Hustler Fund mimi niko na limit ya 100. Na hiyo 100 niki apply hiyo 100 anakata 5 bob na baki na 95.
Wanakusevia.
Sasa ananisevia na mimi hata sijui saving yenyewe iko wapi, hata sijai angalia nipate saving niko na pesa ngapi hapo juu alikata 5 bob.
Zikifika mingi watakupatia.
Sasa Ruto atanipatia aje? Hiyo si ni wizi? Kwani wewe mtu anipatie mimi limit? Hata hiyo limit iko hapa naweza kuangalia nikuonyeshe ndio hii. Limit yangu ni so. Sasa hiyo so niambie hiyo Hustler Fund akinipatia so. Alafu hiyo so anakata 5 bob, hata ananisevia. Mbona asinipatie yote mimi mwenyewe niende nijisevie?
Uende ununue watermelon uuze.
Eh?
Uende ununue watermelon moja uuze.
Bwana, hata utanunua, hata wacha nikwambie mayai saini pesa ngapi? Mayai crate moja ni pesa ngapi?
480.
480 na umenipatia limit ya 100, alafu unanikata 5 bob. Hata unanisevia. Kwani mimi ni mjinga kiasi gani? Na hata mimi hii Nyota Ruto angenipatia hii Nyota nipate hiyo 50,000. Walai singeilipa. Kwa sababu nilipa aje pesa yenye mimi nang'ang'ana naenda kufanya nakatwa ushuru tena ndio unakuja kuchukua unanipatia. Uniambie hiyo pesa inakujanga inajiongeza. Kama 100 nilichukua 100 hata sijalipa siku mbili. Wameshaongeza wananiambia ati sasa wananidai ati 100 and nini? And 11.
Si ni ushuru hiyo?
Ushuru gani? Hakuna hapo cha ushuru.
Jenga Kenya.
Bwana, mimi hiyo sitaki kujua. Mimi hata hiyo maneno mnaniambia tena, mkifika mahali kwingine mnakuja kuniambia maneno na Singapore, sijui Ruto amefanya nini na hao watu mikora zake zenye anaweka ICC, yenye anaweka hapa nini Supreme Court. Mimi wacha nikuambie, mimi maisha yangu najua ni maisha ni moja. Mimi najua ninaishi tu kwa neema ya Mungu, siishi kwa neema ya William Samoei Ruto. Kitu ingine ya pili, William Ruto anatuambia Kenya itakuwa kama Singapore, na Singapore yenye tuko saa hii imegeuka kama Russia. Wewe unaambiwa uko Singapore, si Kenya itakuwa kama Singapore na watoto wa vijana wanauliwa kula Russia. Sasa hiyo ni maendeleo gani mnatuambia sisi? Ruto anatutafutia kazi. Juzi mlisikia Mutua akisema, Mutua anasema amepeleka watoto wangapi? Vijana karibu 500 kazi za nje. Kumbe ilikuwa kazi hiyo, si kazi inapelekwa kwingine. Ruto anauza mavijana ndio wasimsumbue 2027, anawapeleka Russia. Halafu hii barabara yenye mnalia mkisema inatengenezwa, hiyo ndio inapeleka maiti ushago. Watoto wenye wanatoka nini, wale wenye wameuliwa Russia, wanapelekwa nini? Ya pili, ukitaka kujua William Samoei Ruto anajifanyanga ni daktari. Kitu kingine ya pili, alikuja akanyang'anya pale nini? Pale Lang'ata ni shamba ya shule. Ile shamba akatengeneza Western Hotel. Kumbuke kuna mtoto mwenye alilia kijana, hata hiyo kitu narudia kule, kijana alilia akisema Ruto ni mwizi ameiba shamba ya shule pale Lang'ata. Ile group yenye iliitwa pale AICC, KICC, ati watoto wa nini wasajiliwa kwenda nini kazi za nje. Huyo kijana amepatikana kwa hiyo, alipatikana kwa hiyo group na alikuwa ameuliwa. Na wao ndio ni wa kwanza wanawekwa mbele, alafu wanakuja wa nini wanajeshi wa Russia wanabaki nyuma.
Tukimalizia.
Mimi nikimalizia nataka kuambia Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya. Hii kitu yenye Ruto amefanya kwa appoint mtu mwenye alimsimamia Hague kama lawyer wake, kumappoint
Judge.
kama judge Supreme Court, hiyo ni kura Ruto ameshampanga vile atachukua tu. So nyinyi sisi hata tusulie, Tusi tukae tukijua William Samoei Ruto ameshajipanga. Na ulisikia mtu alisema mzoee, tuzoee mapema. Hii. Hey, asanteni.